Napenda kukutana nanyi kutoa taarifa fupi kuhusiana na masuala ya matayarisho mazima ya mitihani ya taifa ambayo itafanyika ndani ya kuanzia mwezi wa Novemba mwaka wa 2018. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar inachukua fursa hii kuwatangazia rasmi kwamba walimu, wanafunzi, wazazi, walezi, wadau wa elimu pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwamba tutakuwa na mitihani ya kidato cha nne kwa mwaka 2018 kuanzia tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2018 kwa skuli zetu zote za sekondari za Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake, na kumalizika tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka huu 2018. Kwa upande wa skuli zetu za Zanzibar, jumla ya vituo 164 vinatarajiwa kufanyiwa mitihani hiyo, ambapo vituo 94 vitakuwa ni kwa Unguja na vituo 70 ni kwa upande wa skuli za Pemba. Hivyo ni vya skuli za serikali, na kwa upande wa skuli za binafsi tutakuwa tuna vituo 48, ambapo vituo 42 ni vya Unguja na vituo 6 ni kwa skuli za Pemba. Na jumla ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kufanya mitihani hiyo ni wanafunzi 16,709, wakiwemo wanawake 8,569 na wanaume ni 6,210. Na wanafunzi ambao wanatoka skuli za binafsi wanawake ni 1,060 na wanaume ni 870. Jumla ya wanafunzi wote hawa watafanya jumla ya wanafunzi 16,709. Na naomba niseme kwamba kwa upande wa skuli za serikali jumla ya wanafunzi wote kwa jumla wake watakuwa ni 14,779, na kwa skuli za binafsi kama ambavyo nimesema watakuwa 1,930. Na kwa upande wa kidato cha pili vile vile tutakuwa tuna mitihani ambayo nayo itafanya baada ya kumalizika mitihani kidato cha nne, ambapo jumla ya wanafunzi 34,789 wote wanatarajiwa kufanya mtihani ya kidato cha pili, wakiwemo wanawake 18,174 na wanaume ni 16,615. Na kwa upande wa wanafunzi wa darasa la sita jumla yao ni 36,709, wanawake 18,938 na wanaume ni 17,770. Hapo ni kwa upande wa darasa la sita. Na kwa upande wa darasa la nne ambao wanatarajiwa kufanya mitihani yao, jumla ya wanafunzi 47,985, wakiwemo wanawake 23,418 na wanaume 24,567. Na tupende sana kutoa wito kwamba katika mwezi ambao tunakwenda nao wa kufanya mitihani ndani ya nchi yetu, tunatarajia kwamba tuna mvua za vuli ambazo zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na Zanzibar na sisi visiwa vyetu vikiwa ni miongoni mwa ambavyo tunapata mvua nyingi. Kwa kutokana na hili, ningependa sana kutoa wito kwa wananchi wote kwa ujumla. Kwanza kabisa ni kwamba hakuna mtihani wowote ambao utaahirishwa kutokana na kuwepo kwa mvua. Hii ina maana kwamba tungeomba sana wazazi, walezi na wananchi kwa ujumla, wale ambao tuna watoto ambao wanafanya mitihani, siku ya mtihani ikifika, hata kama kuna mvua ya aina yoyote, basi mzazi achukue jukumu la kumwahisha mtoto wake katika kituo cha mtihani ili aweze kupata nafasi ya kufanya mitihani kama ambavyo ratiba imepangwa. Na ratiba yetu kama ilivyo ni kwamba tutaanza na mitihani ya kidato cha nne tarehe 5 mwezi wa 11 2018 hadi tarehe 23 mwezi huu wa 11 ambao utaingia Novemba kwa mwaka huu 2018. Na baada ya hapo ni kwamba mitihani ya darasa la nne itaanza tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2018 na kumalizika tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2018, ni siku moja tu. Na mitihani darasa la sita itaanza tarehe 26 mwezi wa 11 na kumalizika tarehe 30 mwezi wa 11. Na kwa mitihani kidato cha pili, yani form 2, itaanza tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2018 hadi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2018. Kwa Kwa hiyo tunaomba sana kutoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanafika mapema katika vituo vya kufanyia mitihani na kuingia katika chumba cha mitihani kama ratiba ilivyo, kama utaratibu ulivyo, nusu saa kabla ya kufanya mtihani, kila mwanafunzi awe tayari ameshakaa katika kiti chake cha kufanyia mtihani. Vile vile ningependa kutoa wito kwa wazazi wakati mitihani itakuwa inaendelea, kwa wale wanafunzi wadogo wadogo, kama kutakuwa kuna hali ya mvua ambayo si nzuri, mvua za hatari, basi tudhibiti watoto katika kuenda ili kuepusha maafa yasije kutokezea kwa watoto wetu. Vile vile niseme kwamba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar tunaomba sana mashirikiano pamoja baina yetu sisi wizara, wazazi, walezi, vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zetu wanahabari, tushirikiane kwa pamoja ili kuona kwamba mitihani yetu hii yote ya kuanzia kidato cha nne hadi kumalizika kwa mitihani ya kidato cha pili tunaisimamia kwa umoja wetu ili kuhakikisha kwamba inafanywa katika hali ya utulivu na amani na kuepusha udanganyifu wote ambao unaweza kutokezea. Mwisho kabisa, napenda sana kuwatakia kila la heri wanafunzi wetu. Mwenyezi Mungu awajalie mafanikio mema katika mitihani yao, na inshallah Mwenyezi Mungu atawasimamia waweze kufanikiwa. Tuombeni dua njema. Na kushukuruni sana na asanteni sana.